Na mtazamaji wa VOT Media, kutoka kuwa mwalimu hadi kutengeneza baiskeli. Siku ya hii leo niko na Mwalimu Rashid, mwalimu ambaye anafundisha masomo ya dini katika shule mbalimbali hapa jijini Mwanza, lakini baada ya kuacha swala hilo, kwa sasa anafanya kazi hii ya kutengeneza baisikeli. Tumfahamu, lakini pia tupate kufahamu changamoto zake na kwa nini kutoka katika kuwa mwalimu mpaka kutengeneza baisikeli. Habari yako?
Salama.
Bana, wanakufahamu kwa majina kama nani?
Wananifahamu kwa jina Mwalimu Rashid.
Mwalimu Rashid. Ni mwalimu wa nini haswa?
Mwalimu wa dini ya Kiislamu, shule mbalimbali,
Mwalimu wa dini ya Kiislamu katika shule mbalimbali hapa Mwanza.
sekondari, shule za msingi mbalimbali.
Na unafahamika kabisa, maustazi wakubwa wanakufahamu, una vyeti kabisa na ushasomea hii elimu.
Cheti cha ualimu mimi ninacho na watu wananifahamu katika kata ya Luchelele na kata mbalimbali wananielewa, kwa sababu nimeanza kwa muda mrefu tangu 2016 mpaka sasa hivi. Nikasomea ualimu kama miaka miwili hivi, nikapata kile cheti cha kuendelesha kama daraja la pili katika harakati za dini za Kiislamu, lakini nafundisha dini ya Kiislamu tu, lakini shule mbalimbali Islamic, na jumuiya yangu inaitwa Islamic Education Panel. Ndio
Islamic Education Panel. Sawa.
jumuiya yangu.
Ilikuwaje sasa ukatoka kule mpaka kutengeneza baiskeli?
Yaani nilianza hii kazi mpaka nikafika hatua kwamba sipati hata hela ya kula, yaani natembea kwa mguu, yaani kwa ufupi sina kipato chochote, lakini bado nilikuwa naendesha hii harakati ya dini ili watu wasitoke katika imani ya Kiislamu kwenda imani nyingine, kuwasaidia. Nilikuwa nakwenda shule mbalimbali kwa miguu, sina usafiri, kula sili, yani kipato cha hata shilingi sina kama miaka mitatu hivi. Sasa kuja kukaa ndo nikaanza harakati za seremala ndo nikapata kula, kuja kukaa nikaanza ujenzi ndo nikapata kula, lakini mwisho mwisho nikaona nifungue kijiwe changu cha baskeli na ujuzi wangu ndo mpaka leo. Lakini kijiwe changu cha baskeli huwa nakwenda na kurudi, ndo kinaniingiza pesa ya kula na matumizi mbalimbali, lakini bado shule naendelea, lakini nataka tu wasaidizi kwa sababu niko peke yangu shule nyingi, na walimu wengi huwa nawaeka, lakini hamna kipato, wanakimbia wananiachia mie mwenyewe. Sasa changamoto hiyo inakuwa inanikosti mimi sasa.
Mtazamaji, mwalimu wa dini ya Kiislamu katika shule za sekondari pamoja na shule za msingi kwa takribani miaka mitatu bila kulipwa kitu chochote akifanya kazi hiyo. Hivyo mbadala aliyouona ni kutengeneza baisikeli. Hivi katika zile shule ambazo unafundishwa sasa ulikuwa ulipwi?
Shule hizo kusema ukweli, jumuiya ilikuwa hainilipi, ila walinipa baskeli ili kuendelea katika harakati za dini, lakini hata shilingi ilikuwa silipi. Hata changamoto za wanafunzi kukushanya, nikawa nakushanya ili nipate hata hela ya kula ikashindikana.
Yaani walikupa baisikeli kwa ajili ya kwenda katika hizo shule uendelee kutoa elimu bila chakula.
Walinipa bila chochote kile, ila tu chakula ilikuwa inasaidia katika harakati za ufundishaji wa madrasa pamoja na seremala.
Kwa hiyo hii kazi ya seremala na kutengeneza baisikeli ulianza lini?
Hii ya kutengeza baskeli nimeanza 2020, seremala nimeanza 2018, lakini ilikuwa ndo mwanzo najifunza ili nipate ile hela ya kula.
Na kufundisha ulianza lini?
Kufundisha nilianza nini 2016.
2016. Hivyo 2018 ukaona mbadala wa kupata pesa ni seremala.
Yaani tangu 2016 mpaka sasa hivi 2023 bado sijapata chochote, ila tunaendelea kufundisha ili wale wasitoke katika imani.
Sawa, lengo ni kuto kuwatoa katika imani wanafunzi, hivyo wanafanya kazi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Tunasema tunawalea watoto wetu. Namna ya kuwalea ni kuwafundisha elimu ya dini. Elimu ya dini ndio inatolewa na kaka hapa ama Mwalimu Rashidi ambaye anajitahidi kutoa elimu kwa mwanao ili apate elimu bora ya imani ya dini ya Kiislamu. Lakini changamoto imekuwa kuto kupata maslahi stahiki kutokana na hiyo kazi ambayo anaifanya. Ndiyo, ni kazi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, lakini bila kula huwezi kuifanya kazi hiyo, bila sehemu ya kulala huwezi kuifanya kazi hiyo kwa wema na kwa njia ambayo inastahili. Sasa ombi lako ama hitajio lako kubwa ni lipi?
Hitajio langu kubwa la kwanza ni kupata wasaidizi au kama walimu wengine ambao wamesomea ualimu katika EDK.
Wasaidizi, walimu wengine.
Wale ambao wameshasomea DK naweza nikawapata ili wanisaidie, au kama kuna mfadhili anaweza kujitolea, mimi nikaendelea harakati zangu mimi peke yangu.
Kwani wale walimu katika hizo shule ambazo wamekuwa ukifundisha, mwalimu mkuu labda tuseme ambaye ni ana mamlaka katika hiyo shule, ushawahi kuwafuata wenyewe ukawaambia kwamba naomba mnistiri kwa chochote kitu kila mwisho wa mwezi?
Yaani kusema ukweli, sisi tuna jumuiya, lakini walimu wa serikali wa dini ya Kiislamu hao hawalijui jambo hilo, wanaojua tu Islamic basi, na Islamic nishawafuata sana, ila wanasema hawana uchumi basi hilo. Lakini hao walimu walioajiriwa kiserikali hao hawana habari, yani hawajui sasa, kwa sababu kila mtu na dini yake. Waislamu
Si kunao mtihani wa taifa wa NECTA wa Islamic ama hakuna siku hizi?
unao kila mwaka, ila tunafundisha wengine madara, shule nyingine hawafundishi, ila wanapewa tu mtihani hivyo hivyo, hawana walimu.
Sawa. Kwa hiyo shida pia ni kitaifa zima, somo la Islamic halifahamiki kama ndio somo ambalo lina la lazima katika shule hizo, ama shida iko wapi mpaka inatokea mwalimu hulipwi na vitu vingine kama hivyo?
Yaani Islamic inajulikana kiserikali, ila tu unawakuta shule ila tu kubwa walimu hawapo, wa Islamic wako wachache. Wengine walikuwepo lakini wametoka kwa ajili ya hamna vipato, na unakuta mtihani na kuwepo, lakini baadhi ya shule wanapewa mitihani bila walimu. Kwa sababu katika somo hilo la Islamic kumfundisha mwalimu, ila mwalimu afundishe, asomee ualimu kwanza ndipo aende akafundishe. Lakini unawakuta wengine unawaweka hawajui chochote, na kusoma dini hawataki, na wale ambao walimu wako shule hawajui chochote, inakuwa ni changamoto. Sasa yule ambaye anajua yuko peke yake inakuwa ni gumu sana. Sasa ombi langu mimi kama hawako walimu ni mawili, ni wapate walimu kama 6 7, niendelee nao, au atokee mfadhili, mimi ni harakati na ili kuacha kazi zangu hapa na kule, ili niendelee na hili jukumu. Lakini katika Islamic nishawaeleza na hilo jambo, bado hawajalinipa jibu mpaka leo, lakini ndo naendelea nalo mie mwenyewe kama mwenyewe, kwa sababu mie mwenyewe kuliacha naona tabu. Hata kama naacha mie mwenyewe, wanafunzi wananifuata, ustazi tuende tukafundishe. Unanikuta hapa nafunga na naacha pesa na kwenda kule, kwenda kule kurudi huku pesa zimesha, inakuwa nakosa changamoto za kipato.
Sawa, ukipata nafasi sasa kukutana na waziri wa elimu utamwambia nini?
Kubwa tu kunisaidia tu katika hilo harakati kama Islamiki au jumuiya yangu nimeshawaambia sana hanini, ila tu mimi wanitafutie mfadhili ili li jambo niliendeshe mie mwenyewe, kwa sababu naliweza, sababu upana kipando namshukuru Mwenyezi Mungu nilikipata ninacho, na kipando changu nilichokipata ndio hizi harakati zangu za baskeli ndio nikapata hichi kipando. Ingekuwa sio harakati zangu za baskeli nisingekipata. So kile kipando ambacho walionipa wale Islamic ndicho nakitumia, lakini huwa cha nyingine kinabomoka kibovu. Sasa chote nakihudumia mie. Je, nafundisha mie mashuleni, nakihudumiaje kile kipando? Lakini baada ya kuanzisha hii harakati yangu ya kutengeza baskeli ndio nikapata kipando chengine. Lakini kwa kipando kwenda mashuleni hicho nashukuru, hapo nakwenda, ila tu kuacha ile kazi yangu ya biashara pamoja na utengezaji kwenda shuleni. Je, nakwenda kule sipati chochote, huku napata pesa. Na kule wanafunzi kama sikwenda wanaharibikiwa. Je, tunafanyaje kwa hilo? Na kuacha mie mwenyewe ni shida, kwa sababu nikisema niache nafatwa, weza walimu wananipigia simu, weza walimu wanafunzi wanakuja kwa sababu washanzoea. Na isitoshe kuna baadhi ya shule ndo wananipa tu hela ya kula, ndo nashukuru naenda. Lakini kwenda harakati mambo ya dini huwa naacha zile pesa, yani kazi yangu ambayo tayari inanionyesha vizuri, na kwenda kule inakuwa ni changamoto.
Na mtazamaji, umepata kumsikiliza na kumtizama Bwana Rashidi, Mwalimu Rashidi. Huyu ni mwalimu wa shule zote ambazo zinachukua somo la Islamic ama somo la elimu ya dini katika shule za msingi pamoja na zile za sekondari. Lalamiko lake yeye ni maslahi, anaiomba serikali kusimamia hili, lakini kama kuna wafadhili waweze kumwezesha ili awakusanye vijana wengine wamsaidie pia katika kufundisha somo hili la elimu ya dini, kwa sababu ni somo pendwa, lakini pia ni somo ambalo linabeba vitu vingi sana, ikiwemo maadili pamoja na namna ya kuishi, kujitambua kama binadamu, lakini vile vile kufahamu elimu za dini ambazo wanafunzi wanatokea. Kama ni Muislamu basi utafundishwa vizuri elimu ya dini ya Kiislamu na Bwana Rashid ambaye sasa hivi Angukia katika kufanya biashara ama kufanya ufundi wa baiskeli ili aweze kujipatia kipato, aweze kuendeleza harakati zake. Somo la dini ni muhimu sana. Hivyo sisi kama VOT Media kazi yetu ni kuchukua kutoka kwa raia wa chini kabisa na kufikisha kwa wenye mamlaka. Hivyo wenye mamlaka wamtizame Mwalimu Rashid ili waweze kufanya kitu ambacho Mwalimu Rashid anadhani ni chema na kinaweza kikaijenga Tanzania ya leo na Tanzania ya baadaye na kutunza elimu ya Uislamu. Asante sana. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, nyuma ya kamera yuko Comic Cliff wa Badu wa Katabahu Fakir. Tunayeyuka huku tukiweweseka kiwenda wazimu.
Yes bana, it's your boy Mausha Rasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxiri, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza kaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule mziki wa nje. Lakini hapa Sky Lounge mziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge alafu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.